Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nasibu, hii klabu inaitwa Yanga ni kubwa sana. Hii ni klabu ambayo haifanyi mambo yake kwa kukurupuka. Bahati mbaya tukitangazaja vitu watu wanavichukua na kuanza kuvidoubt. Itawezekana kweli? Lakini hatukurupuki ndugu yangu. Tayari imeshafanyika mawasiliano na bodi ya ligi, tumewaeleza idea yetu na bodi ya ligi yenyewe, bodi ya ligi. Unajua hivi vitu haviendi mbalimbali, ndugu zangu waandishi wa habari. Bodi ya ligi ni bodi inayolea vilabu vyetu. Vilabu hivi mafanikio tutakayoyapata huwezi kuyatenganisha na bodi ya ligi yetu. Ukisikia ligi yetu imekuwa bora nafasi ya 5 barani Afrika, sio kwa sababu ya kuposti, unaelewa shehe, ni kwa sababu ya performance ya hizo timu zilizo chini ya bodi ya ligi. Kwa hiyo hakuna namna unatenganisha mafanikio ya klabu kwenye ngazi ya kimataifa na bodi ya ligi. Yaani haya maua ya vilabu haya bodi ya ligi ndio anayapenda. Yaani sasa hivi Afrika kwa mfano, kuna mtandao huko South Africa uliripoti taarifa ya Yanga kujaza uwanja wa ugenini. Taarifa hii inasema klabu hii kutoka Tanzania, Tanzania ambako mpira unasimamiwa na TFF na bodi ya ligi. Maana yake indirect pia bodi ya ligi pale ipata maua yake, kwamba ni bodi ambayo inaendesha mpira wake kwenye namna ambayo una mwamko mkubwa na Watanzania kiasi wanaupenda. Ziko bodi nyingine huko, federation nyingine zinasimamia ligi na mashabiki hawaelewani na hizo federation. Lakini hapa kitendo cha mashabiki kuwa wanakwenda wengi viwanjani, wanasafiri wengi, maana yake kuna mfumo mzuri wa kiuendeshaji wa bodi ambao unawavutia Watanzania kuweza kufuatilia hizi timu. Kwa hiyo tumeshafanya mawasiliano na dakika ya 12 surprise itakuwepo ndugu yangu. Sio na wasiwasi. Kama tukiamua tule pale jukwani mchezo tunaingiliaje? Tukaamua dakika 12 tunagawa ubwabwa, mechi itasimama. Na si vipi bwana? Wewe subiri surprise shehe. Swali lingine, karibu Michael.
Bwana, mimi nikurudishe nyuma kidogo.
Nyuma rudisha.
Nikurudishe nyuma kidogo.
Karibu.
Kuhusiana na mchezo wa Al Merrikh. Yaani mikakati ikoje sasa kuhakikisha mchezo wa pili mnakuwa bora zaidi ya ule wa jana?
Hapa tuna mechi muhimu kwelikweli, na hapa mashabiki waelewe. Yaani sisi Yanga tunaangusha moja moja. Hatuwezi sasa hivi tukaanza kusema kwamba mechi ya tarehe 30 tunataka tumfunge El Merreikh tuende hatua ya makundi. Pointi tatu za Jumatano ni muhimu kweli kweli. Muhimu kwa sababu hizi pointi tatu hizi ikifika mwezi wa 5 mwakani, wakati tunapokea ripoti ya Kigali, itakuwa ni mwezi wa kusherehekea pia ubingwa. Si ndio bwana? Kwa hiyo ukizipoteza hizi pointi kwa focus ya kuanza hatua ya makundi peke yake, ikifika mwezi wa 5 utakuwa una deni la kufidia hizi pointi. Ndio maana baada ya mchezo wa El Merreikh kuisha kule Kigali, story yake tumeimaliza. Hapa Yanga kama taasisi tunainuka kwenda Jumatano. Hakuna mwana Yanga yoyote anayewaza mechi ya 30 kabla ya hii mechi ya Jumatano. Kwa hiyo hii mechi ya Jumatano ya ligi ni muhimu kwetu sisi kwa sababu inatupeleka kileleni mwa msimamo, pointi tatu muhimu, na inatuongezea sasa confidence ya kuelekea mchezo. Ule mchezo haujamalizika shida. Pale zilizomalizika ni dakika 90 za ugenini. Bado kuna nyingine za hapa zinahitaji maandalizi yake, concentration yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi akili yetu inawawaza Namungo Football Club. Bas. Karibu.
Sawa. Kwanza ni na swali afu na kwanza nianze kwa kuwapongeza kwa sababu imeonekana idara yenu ya habari na imefanikiwa sana kwenye kutengeneza engagement kati ya club pamoja na mashabiki na wanachama wa Young Africans.
Sawa, karibu.
Kama ambavyo mmesema tarehe hiyo mchezo dakika 12 kutakuwa kuna tukio la surprise, lakini pia mmekuwa na kamera ambazo zinazofichwa, kitu ambacho shabiki anapoenda nyumbani anakuta naye ni miongoni mwa wale ambao wameonekana akiwa anashangilia bao kwenye peji ya timu yake, ni jambo zuri. Labda pengine mikakati yenu ni ipi zaidi ya kutengeneza hii engagement ya kati yenu, kati ya club pamoja na mashabiki?
Swali zuri Nasibu Mkono, na mimi naamini miaka na miaka na miaka tumekuwa sisi ambao ni maafisa habari tumekuwa tunajipakulia sana minyama kiasi cha kwamba tunaacha kutoa shukrani kwa wanachama na mashabiki ambao wao ndio wenye hiyo timu.
Yaani sisi hatubuni vitu 3,000 kama wanachama hawana mapenzi na hiyo timu yao, vitu haviwezi kufanikiwa. Kwa kama kuna watu wanastahili sifa kwa yote yanayotokea ni wanachama na mashabiki wa Yanga, namna ambavyo wanaitikia mambo ambayo klabu yao inayandaa. Yaani leo hii tumeandaa ratiba ya kusafirisha watu, watu wasingeenda pasingekuwa na mafanikio. Unaelewa bwana? Klabu yetu imeshika namba 1 kufuatiliwa zaidi mwezi Agosti kwenye mitandao ya Instagram. Hatungeweka content za ajabu kiasi gani kama wanachama wafuatilii pasingekuwa na mafanikio. YouTube tumekuwa na views milioni 7 August. Milioni 7 ni rekodi. Lakini hao watu ambao wanafuatilia, mwisho wa siku lazima tuwape credit yao. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wenzangu kwenye idara ya habari, tunafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuwapa kile wanachostahili wanachama wetu. Na kama kuna engagement nzuri ambayo inatakiwa iwepo na sisi uongozi tukajivunia, ni wanachama sasa kuongeza idadi yao ya kulipia kadi zao za wanachama, kujisajili na kurenew, ili sasa klabu yao pato liongezeke, tuendelee kufanya vizuri. Kwa wakati sisi tunaandaa hizi content, tunatoa idea mbalimbali, wanachama tunawapongeza, na sisi viongozi ili tujivunie sasa mwisho wa siku tunataka tuone idadi ile ikiongezeka. Juzi nilizungumza hapa kwenye press, nimeona mwitikio umeanza kuwa mkubwa, na leo nawakumbusha wanachama pale Kigali mlimuona Profesa Pacome, mlimuona alivyokuwa anafundisha akiwa na mpira mguuni. Mlimuona Stephane Aziz Ki, mlimuona Maxi Mpia Nzengeli, mlimuona Khalidi Aucho daktari, mliwaona kina Jobu, kina Yao na wengine. Wale wachezaji wale wanaoyafanya yote ni kwa ajili ya kuhakikisha klabu yetu inafanya vizuri. Lakini wale sio mashabiki. Aziz Ki sio shabiki wa Yanga. Pacome sio shabiki wa Yanga. Amekuja Yanga kufanya kazi. Ili akae muda mrefu Yanga na kazi yake ifanywe kwa ufasaha. Sisi wenye timu yetu, sisi mashabiki na wanachama, sisi wenye timu yetu, sisi jukumu letu ni kuhakikisha financially klabu yetu inakuwa stable. Na sisi pati yetu ni kulipia kadi zetu. Kilipa 24,000 yako ambayo ni shilingi 2,000 kwa mwezi. Yaani hii ni shilingi 2,000 kwa mwezi. Kwa mwaka ni 20,000. Ukilipia 24,000 yako kwa mwaka, maana yake wewe ukiwa nyumbani unaangalia kwenye TV unasema yes, chama langu linamwadhibu mtu. Linakuwa chama lako halali kwa sababu umeshalilipia. Sio chama lako kwa sababu tu upo upo. Chama lako halali linamwadhibu mtu, unajivunia umelipia. Kwa hiyo nikwambie Nasibu, tumepokea shukrani zako, lakini kama kuna watu wanatakiwa wapongezwe ni wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga, namna ambavyo wanaitikia kwa mwamko mkubwa yale yote ambayo klabu inaanzisha. Karibu Bwana Khalidi Msabaha.
Jackson. Mimi Jackson Msabaha.
Au ni Jackson Msabaha? Khalidi uko Radio 1, wewe uko Wasafi.
Ndio.
Karibu.
Asante. Young Africans imeendelea kuweka rekodi mbalimbali na safari hii sasa ameweka nje ya Tanzania kuhusiana na upande wa mashabiki. Matumizi ya uwanja wa Chamazi yamewanyima fursa ya kuweka rekodi. Nakumbuka msimu wa nyuma mmekuwa takwimu zimetoka mkiwa mnaongoza kuwa na mashabiki wengi viwanjani. Unaiona hii ikiwa inawanyima fursa ya kuweka hiyo tena?
Hapana.
Kwa sababu ukiangalia Simba anaweza akaujaza Chamazi na nyinyi pia mnaweza kujaza Chamazi, Azam mwenyewe pia anaweza kajaza Chamazi. Hiyo inawanyima nyinyi ule uwanda wa kuweka rekodi zenu.
Kwanza Azam kujaza Chamazi ni uongo. Ni kweli wenye uwanja wao kuujaza ule uwanja waeke pale kiingilio sio 5,000 ambayo Yanga tunaweka kiingilio kiwe 500, hawatajaza pale. Kama ni uongo, si wana mechi watangaze kiingilio 500 wajae. Kwa hiyo taja timu nyingine, Azam itoe. Azam ni special case kwenye kujaza ule uwanja. Siku watangazie bure, wana Yanga pale twende tukaenjoy boli, ndio uwanja unajaa. Na Azam mara nyingi bei za bure bure zinaanza kuja sakaratul mauti pale. Labda wataka qualify hivi mambo magumu. Bana Joni. Zaka akipata hii clip makaa 8. Kwa hiyo ndugu yangu, kwanza lazima tuwapongeze sana kampuni ya Azam kwa uwekezaji mkubwa waliofanya kwenye ule uwanja.
Hivi leo hii uwanja wetu wa Benjamin Mkapa upo kwenye marekebisho leo hii, ina maana backup ilikuwa tucheze Uhuru. Uwanja wa Uhuru pale kuna timu imetumia hapa karibuni hapa na yenyewe inahama pale. Ziko sababu nyingi kwa nini timu hazipendi kutumia pale uwanja wa Uhuru ambazo mimi sitapenda kuzielezea hapa. Kwa hiyo option yetu nzuri ni Azam Complex. Pitch yake na standard, majukwaa yako vizuri, hata watu wa teknolojia ambao wanaonyesha mechi live pale wanakava kila eneo na watu wanaburudika wanaokuwa majumbani. Kwa hiyo tuwapongeze kwanza Azam kwa uwekezaji kule. Alafu hili swala la watu kuingia wengi kutengeneza rekodi, nafikiri hii ni changamoto kwa hivi vilabu vyetu vyote vikubwa. Tujenge viwanja vyetu, tutengeneze rekodi zetu wenyewe, si ndio bwana? Wewe usikwenda kwa mtu alafu unaambiwa na uwanja wako mdogo, unataka tujae tuingie 5,000, tuingie 10,000, tuingie 30,000. Wapeleke kwako. Unaelewa bwana? Kwa hiyo tuwapongeze Azam kwa kidogo ambacho wamewekeza pale, kina maslahi makubwa na manufaa makubwa kwa Tanzania. Hizi rekodi nyingine hizi za watu kujaa sijui uwanja gani uwanja gani zitakuja, lakini kwanza tuwapongeze Azam. Na ule uwanja wenyewe wa Azam Complex, ndugu yangu, fuatilia. Kuna baadhi ya mechi haujai. Si ndio? Licha huo udogo ambao kunao, kuna baadhi ya mechi haujai. Na ndio maana sisi tuko hapa kuwaambia wana Yanga tuendeleze hii standard yetu kwenye mechi ya ligi. Tukaja sasa hizi Afrika itakuwa inafuatilia. Bana hawa mtoka Kigali tumeona kivumbi na jasho. Mechi yao inafuatia lini? Jumatano. Kuna mtu yuko Morocco anaambia mechi Jumatano anacheza. Okay, nitaifuatilia. Jumatano naangalia akuta uwanja mweupe. Anasema okay. Kwa hiyo tutengeneze hiyo standard kwa kuja kwa wingi kwenye ule uwanja. Na pakishajaa maana yake na sisi tunautangaza pia ule uwanja na wenye uwanja pia wanapata maua yao. Swala la mwisho kama lipo ndugu zangu, tufunge hili jambo. Karibu.
Bwana, naitwa Hamza Fumo, natokea Bongo 5.
Karibu.
Mimi swali langu ni kwa nini ni dakika 12? Kwa sababu mlikuwa mna uwezo wa kufanya hata dakika 10, hata dakika ya kwanza, lakini mkachagua dakika 12 kufanya surprise.
Sawa, hii nafikiri nilishalielezea, lakini kwa faida yako nikujibu. Kwenye mchezo wa mpira wa miguu shabiki anatambulika kama mchezaji wa 12 kiwanjani. Dakika hiyo ya 12 ni dakika ambayo sisi uongozi wa Young Africans tumeichagua kuwa dakika ya kuwaheshimisha mashabiki wetu ambao walisafiri kwenda Kigali Rwanda. Kwa hiyo kwenye ile dakika na hiyo surprise zitakazokuja watu watapata maua yao. Tungeweza kufanya dakika ya kwanza kama ulivyosema, dakika ya 10, lakini kwenye football ukimwambia mtu shabiki ni mchezaji wa dakika ngapi, atakwambia wa 12. Kwa hiyo specific tumechukua dakika hiyo kwa ajili ya hiyo shughuli. Kufikia hapo ndugu zangu, nasema asante.